Na mauzito finally niko hapo. Mzee lazima ukijikakamue. Ciama guo ni akithia gwetha ciama rĩmwe ti atĩ gwakwa kwĩna thĩna wendeke ngũte nĩ thiaga rĩmwe gwa ciamani kanake tugatheka mathaa mau. Tunacheka, si ati naenda kufanya kucheka tu. Unapata nguvu. Tena ya neighbor, tena ya neighbor kama ni mzee kwa karibia mwambie changamuka kutoka leo. Na furaha kwa wale wazee wanafika mahali wananikuta kwangu. Kuja, kuja sana. Tunacheka, tunakula pamoja finally. Tondũ atumia macemanagia ngwatanĩro makarũga hamwe makahianĩria maniũrũ-inĩ marĩ othe kũu-inĩ. Magoca mahianĩirie. Unakuta ndio wengi wanasifu, angalia mapua inagonga hii nini pumzi ya huyu. Ogo ndaimambia kaihĩrio nĩ wĩ nacio. Sasa mzee kutoka saa tukiasema nao the grace hapa wengine ni Sunday. Rũgathi gacemania na mathĩna maingĩ na kũu nja gati handũ karahia no ũngĩ. Na nĩkĩo niĩ ciama rũtanjaga harĩ atumia nyingĩraga thĩinĩ wao kũu maniũrũ-inĩ macio. Sababu ndio wamebaka furaha, uwe na furaha. Eni. Na nikakwambia usijitetee sana kwa bibi. Bibi ukitaka kuishi naye vizuri, kwingine nyama. Ũgũthiĩ gwĩtetera ĩ, agũkũria ciũria ithatũ tu ũkire. Rĩu ũkarigwo wahoterwo ha. Na mũtũrĩre wathiĩ na mbere. No ũka thĩ ciama, ũka thĩ. No gathĩ na bara kũnyua gathubu rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ndaigua nguĩte ngũhotana. Haleluya! Hiyo ndio maisha. Na nimesema ukishiriki mkate wa Yesu leo, ujihoji, uwe mtakatifu, na nimesema usikuwe mtu wa kujitetea. Kwingine ngojea Jehova. Haleluya! Na uwe mtu wa watu. Tena neighbor, kuwa mtu wa watu kutoka leo. Haleluya! Kuwa mtu wa watu. Ongea na watu, sema na wao, kula na wao. Kupitia watu utaenda mbali. Na Mungu utazidi kuonekana. Si ubarikiwe sana unaposhiriki meza ya Bwana. Meza ya Bwana tunashirikiki mkate kama huu ambao ni brown bread. Hii mkate ambao ni ya unga. Na hii chapati ndio unafaa kupika hata nyumbani kwako. Chapati ya white bread hii ambao ni ya unga imeprocessiwa. Chapati ya white chenye itakufanya ukikula sana itaharibu tumbo ama hujui? Unajua hiyo ni gum, hiyo ni gum. Ha? Mkiwa shule nyamba umesoma, mlikuwa mna stick picture na nini kwa ukuta? Mlikuwa mna stick na nini kwa ukuta picture? Ya brown ama ya white? The same ulikuwa na stick nao kwa ukuta ndio inaendaka kustiki kwa maini na mara. Unasikia mtu ako na siku tatu hajaenda haja. Kienda mahali sherehe, mama fulani anaingia kwa haja, kwa choo, anakaa 15 minutes. Hata akitoka anaambia neighbor fulani hapo, ona todo, hata kama umeona nimekaa sana hakuna kitu kimeendelea. Why? Ni ngano ya white imejaa kwa tu. Hii mkate unaona hapa ni mkate haina utamu. Hapana, haina utamu wenye unafikiria, lakini ndio the bread. Hii ndio Yesu alibariki. Na mtu anaamkia mandazi zikatai tano tano daily. Ai. Unajua kapusi ukikapea ngano hata kakaendagi miezi mbili. Unaona pusi? Pusi uende uipee ngano. Hiyo ngano ya hiyo white white. Ha, haitaenda miezi mbili, itaenda ikwame kwa tumbo, ianze kukonda pole pole. Ni itakwama ama kuku. Mambo kama hayo. Wewe watu wengine wanakutaka hospitali wakienda kuchokeza madaktari. Na unajua ukisumbua na tumbo sana unaambia kwa aje, enda ulete turu ile badala ya meza. Unapewa dawa. Dawa hiyo inakujaka 1500, 3000 sababu itashikanishwa na ulcers. Sijui nini. Unakuwa maskini. Kwa nini usikule mandizi asubuhi? Mandizi imechemshwa na bibi. We, mabibi wa mama, ndio tukule mkate wa Yesu. Bibi we mama. Kwa nini hautabiki na venye utakula ama utapea familia nini? Mama mwema anafaa kuendea mandizi pale. Mzee mzuri apewe asubuhi na ikiwa imechanganywa na viazi na ikiwa imechanganywa na githeri. Mzee, kwanza niwaambie wazee mko hapa. Wacha kupewa mchele na mboga na viazi na mama na unakula. Mwambie hizo pea watoto ndio wanazidi kukua. Ni ndirakura rĩngĩ. Tau ni tai batara wa Virginia utaikura rĩngĩ we. No no gore wigana. Ona ithandũkũ ino ima thĩinĩ wako na shape ũyũ.
Samueli wangu ndio wanakuwa wakubwa na wengine watoto. Ithuĩ ciamani rĩ, no tũnorire kiasi gakĩ, no nĩ tũkinyĩtie haraka yende. Kwa hivyo hiyo chakula inakaa supu supu, pea watoto. Ya mzee andaa kando. Gwasebiri na kamaziwa. Na lunch umwambie akuje utapika. Unapika boso, hiyo boso imechanganywa na viazi na imechanganywa na nini? Na madizi. Hata madizi unakatakata ya nini umpe mzima. Ngoja oge. Na wazee wanasemanga sipendai kula asubuhi, hutaenda mbali. Utakonda mama yako, bibi yako akinona. Unajua kuna mzee anaweza simamishwa mahali kama venye nilikuwa kitabu kabla nitoke kwa shetani. Nasimamishwa, lakini bibi ya mtu ukimuona unashindwa, huyu ndiye bibi ya huyu. Kwani anamnyimaka chakula? Oi, alizoea mchele. Na hasa ukiona bwana yako umempa chakula, hajaitisa maji, hakuna chakula umempe. Na hasa hebu ulize your neighbor asubuhi ulikula nini? Ulize your neighbor asubuhi ulikula nini? Najua wengine mlipewa toast mbili imepakwa siagi. Na yeye ni mzee. Hiyo boma yako hakuna mahali itaenda. Upende usipe. Mtakaa tu mkae, lakini angalia. Kuna boma. Haleluya. Wengi wamelala na wengi wamekuwa hawawezi. Wamama wanacheka sana sababu wanajua venye walifanya asubuhi. Ni kupika chai na kuendea mikate ine. Hata mtoto akienda shule mpe kwa sehemu mtu wa Mungu. Mpe chakula mzuri. Mzuri. Ndio Mungu atupee chakula nyingi. Taweza kubarikiwa. Mimi nataka kupa hii mkate ya Yesu, ndio hii Mungu haija hii uga imetengenezwa na Jehova, iko hivyo na iko hivyo. Hapa tunatumiaga divei. Divei inamaanisha ni altar wine. Altar wine. Altar wine. It was created that way. Maandiko inasema tutumie mazao ya mzabibu. Mazao ya mzabibu ni hii, na unakunywa na kakombe kama unaona hapa, na mambo inabadilika. Hii mkate ukikula kuna nguvu utaongezewa na Jehova, kuna uwezo utaongezewa, miguu yako itapata nguvu ya kuenda zaidi, na pia mwili wako chochote sio kizuri kitapiganwa nacho kitaondoka. In the name of Na nimekuambia wewe hukufi haraka. Tell your neighbor, hukufi haraka. Bwana asifiwe. Haukufi haraka, bora uache dhambi, nayo mambo itaweza kubadilika na itaweza kuwa mazuri. Jehova, hii ni mazao ya mzabibu, hii ni mazao ya mzabibu kwa mwangu Jehova Jire. Ninapoenda kutumika Jehova, naomba wema wako kuonekana Jehova Jire. Ulituambia kwamba tuwe tunashiriki kombe, tunashiriki mkate Bwana, na wema wako unazidi kuonekana. Nimetakasa hii, nimeitakasa hii mazao ya mzabibu, Mwokozi, na nimeibariki. Watu wanapoimega, wanapoitumia, wanapoishiriki, wema wako na nguvu zako ziweze kuonekana. Asante Mungu sababu ya kuibariki na kuitendea makuu na kufanya iponye na inue. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, I pray and I believe. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Inaweka kwa hivyo. Alafu inawekwa maji. Huwezi kunywa hivyo. Na tafadhali usije ukaenda kuitafuta kwa duka. Hii ni mambo ya Jehova. Hii ni mambo ya Jehova. Na inaendaga hivi na inadailukiwa sana. Yeah. Ni mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jehova, huu ni mkate ambao ni uga ambaye haijawekwa chachu, na ni mkate ambao ulisema tuwe tunashiriki wakati tunashiriki meza yako Bwana.
Hii mkate na ibariki Jehova Jireh, naomba ibariki hata huko mbinguni. Wako wanaposhiriki hiyo usaidizi, na iwape neema kubwa, na wanapoendelea na safari wazidi kubarikiwa Jehova. Miguu yao ipate nguvu, roho zao zipate nguvu, waliogonjwa wapone, walio na maisha magumu iwaondokee, wakitoka hapa watoke na neema jipya. Wenye ambao walirushiwa roho mbaya ya kukasirika, wakarushiwa roho mbaya ya kuwashwa na roho ya kutusiana na kutosameheana, hiyo maroho ifike mwisho na hiyo maroho iweze kuangamia. Nimetangaza baraka kwa mkate na kutoka leo uwe usaidizi kwa watu. In the name of Jesus I pray and I believe. Amen. Yesu makofi mazuri. Nimesema watu wote wasimame hapa. Nimesema ndio yeye kama hivi. Wakifuatwa na servant, wakifuatwa na servant, wakifuatwa na hapa.
Yeah. Au ingine.
Wewe kuja sina servant over. Harakisha kuja hapa. Harakisha hapa, harakisha maliza hii. Haya, ni hivyo karibu, ni hivyo karibu. Barikiwe sana.